Mke wangu kipenzi, mambo?
Nzuri.
Mbona una sauti hiyo? Vipi?
Sipo sawa.
Haupo sawa?
Eh.
Jamani. Unaumwa nini tena? Pole jamani. Jamani, pole mpenzi wangu, pole mke wangu.
Asante mume wangu.
Jamani, jamani, se. Na haya maradhi nayo, yani maradhi yanakufuata kipindi ambacho mimi siko nyumbani se. Pole mpenzi wangu, pole sana, pole, pole.
Sawa mume wangu, usichelewa basi.
Kwa sababu nina kazi nyingi hapa, nina tofali kama 1000 hivi natakuwa nizihamishe hapa. Kwa hiyo nafikiri nitapiga nusu, nitamalizia kesho. Sasa mimi kurudi hapo mpaka jioni kabisa.
Sawa mume wangu.
Basi sawa mpenzi wangu, nakuahidi nitakuletea dawa utapona, usijali. Umesikia eh? Nakupenda sana eh? Okay, pole mamangu, nakupenda sana. Pole.
Kama ushahidi usiohitaji maneno. Kitanda cha usaliti kimenifanya nitetemeke. Nilikuamini, nilikuamini, moyo wangu umechoka sana. Kitanda cha usaliti kimevunja kila ahadi. Nilikuamini, nilikuamini, leo machozi hayafichi tena. Niliporudi mapema, anga likawa nzito, macho yako yakakata kunitazama, ukuta ukawa baridi kuliko kawaida. Napumzika, simama katikati ya jibu. Nani angeficha jua kwa kiganja? Nani angeita damu lake mapenzi kwenye nyumba niliyoinua kwa mikono? Nilipata maumivu yaliyova.
Mamdogo. Sasa ndo nini hivyo unavyofanya mamdogo? Mamdogo. Sasa ndo nini hivi vitu unavyofanya?
Nimemisi, nataka tena.
Unataka tena kati unajua kabisa ba mdogo ndo mida yake jamani.
Nisikilize, mimi ndo namjua babako mdogo mida yake. Kwa hiyo nipe tu chapo cha haraka kabla hajaja.
Ya. Sio kweli mama, yani unakosea kabisa mama mdogo yani.
Wewe hutaki kusomeshwa?
Mama mdogo basi wewe yani ndio umechukua tekniki moja mbaya sana. Yani nisipofanya jambo la kweli basi yani.
Unajua unavyoongea ndo unachelewesha muda. Fanya tumalize.
Vipi? Pole.
Asante.
Ko kabisa unajisikiaje yani unasikia kichwa kinauma sana au una baridi?
Yaani nasikia ni kichwa kinaniuma maeneo haya. Alafu pia na baridi.
Okay. Pole sana.
Unajua ulivyoniambia pale, yani nilitamani kuja wakati ule ule tu. Lakini sasa nikawaza nisipomaliza kazi bosi hawezi kunipa pesa. Kwa hiyo ingekuwa ni kitu kigumu sana mimi kutoka kwa wakati ule kuja, mpenzi wangu. Naomba unisamehe sana. Sitaki uhisi labda sikujali au sikukei, hapana. Isipokuwa unajua maisha yangu, sisi mafundi ujenzi lazima tuteseke, tubebe matofali ndo tule, si umenielewa? Kwa hiyo mimi nafurahi kwanza nimekuta uko salama na uko nyumbani hapa. Ila roho yangu ilikuwa inaenda mbio sana. Alafu natamani nimpate huyo mbwa alikutia hii malaria, nitamtafuna. Umecheka maskini.
Baby, kwani hujaniletea dawa?
Nimekuletea. Sasa hapa nimechukua nani? Nimechukua dawa za malaria, sawa. Nimekuletea dawa yako na kunywaga Marafin. Unakunywaga Marafin wewe? Nimekuletea Marafin ya malaria, lakini pia nimenunua na antibiotics kama ziada kwa sababu daktari pia amenishauri kutokana kwamba antibiotics unajua ni multipurpose, inatibu vitu vingi. Kwa hiyo nimekuletea na antibiotics. Sawa.
Sawa mume wangu, asante.
Nasikia. Okay, sawa. Basi kaa kidogo. Kaa ili umeze, kaa. Kaa. Okay, sawa.
Hizi dawa si ndo zile zinakuwaga chungu hizi.
So chungu. Ushaanza uoga wako. Kwa uoga basi. Muoga sana. Ngoja nikuletee maji. Ah, pumzika. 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 Ah, pumzika, sawa. Tulia kidogo, dawa zifanye kazi kama nusu saa hivi, lisali moja. Nitamwambia mwanao akupikia hata kauji, sawa?
Sawa.
Umesikia? Okay, sawa. Okay, nakuja.
Tena. Nilijua mapenzi ni salama, lakini leo yamevunjika. Nimebeba kimya chenye uzito ambacho hakisemi kwa sauti. Mwenyezi nipe pumzi nyingine, mimi siwezi tena kuficha. Moyo huu umejaa vipande vinaita jina lako pole pole. Kitanda cha usaliti.
Shikamoo shangazi.
Ngoja vaa t-shirt.
Shangazi, mimi nipo nje huko.
Karibu.
Wifi, umevaaje hivyo na mtoto?
Kwamba huyu ni mwanao. Isitoshe bado huyu mwanao anakaa tena kitumbo wazi hapa hapa. Na unakubali tu. Ni mila zetu gani za Kiafrika zipogo hivi? Kwamba mama na mtoto wanakaa katika mazingira kama hayo. Kweli mama wa Kiafrika unakaa na mwanao kweli? Wifi.
Kwani hebu tulia kwanza wifi. Nipo kwangu. Yaani nipo kwangu alafu niendelee kujibana bana? Ah, sio kweli wifi yangu. Kwa hapo utakuwa umenikosea. Hivi mbona mnakalili maisha? Yaani nipo kwangu nianze kujibana bana? Mimi nishazoea kujiachia. Alafu kingine, pata kilichokuleta. Ya hapa yaache hapa hapa.
Kama ulivyosema kwamba maisha yako nisiyafuatilie, ni kweli siyafuatilii. Sawa? Ila ninachomaanisha mimi ni kwamba hiko kigauni nilichovaa na Sako jinsi alivyokaa hapa ni kweli. Mtu kabisa na mamake mnakaa hivyo. Na pia kilichonileta hapa ni ugali kweli. Lakini paka hapa nilipo wifi nimeshiba. Kweli wifi, na hili jambo na kwa pia nitamwambia kaka.
Sasa unachelewa nini kumwambia? Alafu simu yangu iko wapi? Ingekuwa karibu ningekupa simu. Umpigie sasa hivi umwambie, maana naona unachelewa.
Asante. Asante wifi. Lakini nakuapia namwambia kaka.
Angalia macho yako yakakata kunitazama, ukuta ukawa baridi kuliko kawaida. Napumzika, simama katikati ya jibu. Nani angeficha jua kwa nani angeita mapenzi kwenye nyumba?
Zu. Ah, nimefika hapa njoo. Ah, jua kali. Ah, bwana we njoo bwana, nipite wapi? Siingii ndani saa hizi mimi. Ah. Tena mjua huu tena niingie huko ndani tena kuna issue gani? Nishachoka saa hizi hapa ndio niingie tena.
Uko wapi tena?
Njoo bwana, nipo huku bwana.
Kaka.
Eh, niambie.
Shwari. Ah, wewe acha tu. Yaani toka asubuhi nipo ndani tu. Yaani hata nje sijatoka, nimetoka sasa macho yananiuma tayari. Niambie.
Yaani kama kawaida kulala lala ubonge ubonge. Ndio maana ukondi wewe. Tangu mtoto mpaka umekuwa bonge hivyo hivyo. Ubonge hivyo hivyo tu.
Jamani, ni mwili wa mama jamani, usininyanyase.
Kisingizio.
Tena.
Sasa wewe dogo kuna issue gani? Naona umeniambia nipitie hapa ndio nimefika hapa.
Yaani ukupigia simu hapo upitie hapa nina issue na wewe. Maana nimekaa nimekusubiri. Nikasema ngoja nijiandae nikafungua biashara yangu, kama kunikosa hapa utakuja kwenye biashara yangu. Na bahati nzuri wakati navaa tu nao kafika. Sasa ni hivi kaka. Hivi ile mtoto wa kaka pale na mke wako anaishi jeshi pale nyumbani.
Nani Osako? Si wanaishi vizuri tu.
Hivi unatoka saa ngapi na unarudi muda gani?
Zuu, kwani kuna kitu gani bwana? Kwa sababu unaona maswali yako. Wewe hujui kama sisi mafundi tunatoka saa 12 asubuhi tunarudi, zinategemea kama ni saa 2, saa 1, saa ngapi. Leo tu nimewahi kurudi kwa sababu umeniambia kuna tatizo kubwa. Unataka kuniambia.
Haki ya Mungu. Ah, kimbelembele changu kicha kuumwa njaa kakaangu. Ngasema ngoja niende kwa wifi labda atakabakisha hata ugali nikale. Ile hodi naingia nakuta mke kavaa kingocha hapa. Hapa kaka hapa. Sasa yupo kwenye sofa nakwambia pale kavaa kipensi. Kaka sikudanganyi kwa macho yangu. Mimi najua kabisa toka utoto sinaga uongo. Kavaa kinguo hapa mke wako. Nikabaki namwangalia tu. Wifi, hiyo ndio nguo gani? Wamenijali? Hata wanijali. Kakangu nimerudi hata ugali yenyewe sijala. Yaani mazingira nakuta pale. Kakangu pale sijui kama una mke, lakini sisemi sana. Lakini chunguza. Unaanza kusimama kugombanisha na mke wako.
Mimi nimeongea nini kwani?
Sasa unaponicheka kidharau ndugu yangu.
Wewe umesema kwamba umeenda nyumbani umekuta mke wangu ana kinguo cha ajabu amekaa na mtoto wake kwamba na hivi. Nimekusikiliza. Haya, niambie ni kitu gani kilichosababisha mpaka uone kwamba labda mimi nakudharau au sikuamini kwamba wewe ni muongo? Yaani maana yake ni muongo. Hata ukiona acha kuongea ongea maneno. Unajua nimekaa kimya hata sijastuka, hata moyo wangu haujafanya pa. Kwanza unatakiwa ujue kitu kimoja. Babu yetu unajua alikuwa mganga. Kanilisisha kila kitu mimi. Yaani ingekuwa maneno yako unaosema yana ukweli, moyo ungefanya pa. Sio, umeelewa? Lakini umeongea hata mshipa wa kichwa hujasimama. Unajua kwa nini? Jibu unalo kwa sababu mwisho umesema kwamba nisihisi we muongo, ni muongo.
Sawa.
Kwa hiyo umeniambia kuna shida ya muhimu, nimetoka huko, nimebeba matofali, nimebeba masimenti zuzuri.
Mungu wangu.
Yaani nimekuja hapa napitia kwako kweli unakuja kuniambia habari za umbea umbea wa wifi na wifi yake.
Kaka, nakuapia. Haya maneno kabisa leo nakwambia ipo siku itakurudia katika kichwa chako. Nimemkuta mkeo live jamani, mimi kaka live kabisa, kavaa kanguka hapa. Yuko na sako pale kabisa, sako kaka kwenye sofa na kapensi. Kaka mimi nakuongopea wewe?
Zo, una kingine cha kuniambia au ni hiki hiki tu?
Kaka, mimi najua unanidharau kisa kazi yangu unayofanya labda, unanidharau kisa familia yetu haijasoma labda, lakini kaka, mimi nakuapia, mimi nakupenda kakaangu.
Zu, una kingine cha kuniambia au ni hiki hiki tu? Kwa sababu nimechoka kusikiliza ngonjera zako. Nikwambie kitu kimoja tu cha msingi Zu. Sawa? Kwanza, kama labda umeingia kwenye mkumbo wa mawifi ambao wanataka kugombanisha watu na ndoa zao, wewe umefeli kwangu. Hilo la kwanza. Alafu la pili, mke wangu unamwamini. Alafu nikuulize kitu wewe mwanamke. Wewe unahisi wewe kwa sababu unafanya kazi bana, unafanya umalaya, kwa unahisi kila mwanamke hapa anafanya umalaya? Unahisi hicho kitu kwenye kichwa chako kabisa, mentality imekaa hicho kitu kwamba kila mwanamke anafanya umalaya kwa sababu wewe uko baa, unaona wanawake wa baa. Sikiliza, nampenda mke wangu na namheshimu mke wangu, na siku nyingine usiniite ukaniambia upumbavu wako. Nitakubutua kama utotoni ulikuwa nakubutua butua makozo, ndio sema kwa mama.
Sawa. Sawa kaka. Sawa. Leo mimi muongo, leo mimi mnafiki, sawa. Ila tu namaanisha yale maneno ya wahenga, walisema kitu na kitatokea. Mimi aka unavyoniona hapa, siongei tena. Mimi kakaangu nakupenda. Mimi sako mtoto wa kaka na kaka ameshakufa. Mimi nakwambia ukweli, kuna kitu kinachoendelea pale ndani, lakini sirudi tena.
Wewe unakumbuka kuna siku ulimwambia mama kwamba mimi nimeenda banda la video wakati mimi nilikuwa nimeenda tuition. Nikaja nikanyimwa chakula na nikachapwa.
Mbea.
Kwa hiyo maana yake na uombea wako mpaka sasa umekuwa unaendelea na uombea wako, afu nataka mimi nikuamini. Afu wewe mimi tumekuwa wote unazaliwa, mimi nimezoa mavi yako, yaani nakujua mentality yako yote naijua. Hebu sikiliza bwana. Usinicheleweshe bwana. Umeona bwana? Na siku nyingine usije kuniita kwa ujinga wako. Wewe toka hapa. Toka hapa.
Kaka, kaka, kaka.
Nyoko nyoko nyoko.
Mimi nakwambia utajuta. Nako wewe yule sako anakula na atakula ataendelea kula.
Nilikuamini, oh yeah, nilikuamini,